Kuna vitu vinaitwa yaqini, na yaqini kwa mwanadamu ziko tatu. Kuna kitu kinaitwa ilmul yaqin, kuna kitu kinaitwa ainul yaqin, na kuna kitu kinaitwa haqul yaqin. Hivi ni vitu ambavyo tunasema vishawishi tu vya kumfanya mwanadamu aweze kubadilika, lakini mabadiliko halisi anayo mwenyewe. Wewe unapoamua kwenda mahala popote pale, maana yake unafanya maamuzi ya kwenda huko, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa vitu vinne kabla ya kupewa hivyo vishawishi, umepewa vitu vinne ambavyo vya kukuongoza wewe uweze kufanya maamuzi baada ya vishawishi. Vikikufika vishawishi, basi uamue kufanya maamuzi wewe mwenyewe kubadilika. Katika matendo ya khiari, mwanadamu ana kitu kinachoitwa iradatun juz'iyya. Mwanadamu ana kitu kinachoitwa qudratun juz'iyya, na mwanadamu ana kitu kinachoitwa ikhtiyarun, na mwanadamu ana kitu kinachoitwa aqlun. Vitu vinne ili aingie kwenye hizo yakini tatu nilizozizungumza ambazo nitazieleza, lazima kuna vishawishi vinavyopitia kwenye vitu hivi vinne vikamfanya mwanadamu akivitumia hivi vitu vinne anakwenda kubadilika, kwamba ana irada ndogo, utashi mdogo mwanadamu anao, utashi mkubwa anao mwenyewe Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka jambo lake lolote, sema tu bwana kuwa hii simu ya mimi nataka sasa hivi ibadilike kuwa mtoto mchanga, kuwa mtoto mchanga, simu ibadilike na kuwa mtoto mchanga muda huo huo, ni Mungu huyo, lakini wewe huwezi, kwa sababu irada tu juz'ia. Hiyo irada tu juz'ia ni utashi mdogo ambao wewe mwenyewe ndio unakufanya leo mimi nataka kula ugali, utashi huu. Mimi leo nataka kula ndizi, leo mimi hapana, nataka nile ubwabwa. Irada tu juz'ia. Ingekuwa hauna hiyo, maana yake ni kwamba unazoazoa, ungekuwa unazoazoa tu, lakini kuna kutaka kwanza. Cha pili, kuna qudratun juz'iyya, uwezo mdogo mwanadamu umepewa. Qudratun juz'iyya, uwezo mdogo. Uwezo mkubwa anao mwenyewe. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu anaweza. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu yeye kinamshindwa katika maisha yake, ila wewe mwanadamu viko ambavyo vinakushinda katika maisha yako. Kwa hivyo sasa, hii inayoitwa qudratun juz'iyya, umepewa wewe uwezo mdogo. Ndio maana ukitaka unahamia kwenye cha pili, unaweza iko unachokitaka. Alafu kuna ikhtiyar, kuwa na khiari. Nataka leo kula ugali, nao uwezo wa kupata ugali, lakini pia ndio chaguo langu la leo. Alafu kuna akili. Akili umepewa ili kuchuja iko ulichokitaka ambacho unaweza, lakini una khiari, ndio ushakichagua. Akili inachuja, umekichagua kitu kizuri chenye maana, iko unachokiweza na unakitaka kizuri. Ukitumia vizuri hiyo akili katika kutazama iko ulichokichagua ambacho unao uwezo nacho na una utashi, unanusurika. Utamuona mwanadamu anatenda kheri. Na ndio maana hata siku ya Kiyama watu katika vitu watakavyojutia akili, matumizi mabovu ya akili. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Baada mwenyewe atasema bana, lau sisi bana tungelikuwa tuna usikivu mzuri, lakini pia tungekuwa tuna matumizi mazuri ya akili, tusingekuwa sisi katika watu wa motoni. Ma kunna fi ashabi sa'ir.
Katika orodha ya watu wa motoni sisi tusingekuwa katika orodha hiyo. Kwa sababu gani? Akili tumezitumia vizuri. Sasa kwa kuzitumia vibaya akili ndio zinamfanya mtu aende wapi? Aende motoni, kwa sababu chaguo analochagua, anachagua chaguo la ovyo, kwa sababu katumia ovyo akili. Ukiuliza tu, si ninaweza kufanya? Ukiuliza tu, si ndio utashi wangu uko hapo? Ndio unapomuona mtu utashi wake uko kwenye ulevi, si anaweza bana kumimina pombe tu, kwani kuna shida gani? Hela si anayo, lakini pia ndo kachagua, ikhtiari yake iko hivyo. Ndio unamuona mtu anakwenda katika kuzama kwenye maasi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde sana. Sasa kama nilivyosema, hizi yakini tatu kwa mwanadamu, hizi ni sehemu ya vishawishi vya kumfanya mwanadamu abadilike, vishawishi. Lakini mabadiliko halisi anayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema badilika sasa, kwa sababu maamuzi ni ya kwako. Kama vishawishi vinakuja vingi tu, lakini unaamua kugoma, hapana, sitaki, mimi simo. Angalia katika ilmu yaqini, maana yake mtu anapata yakini kwenye jambo, yakini ya kujua. Baada ya kujua na hivyo kasimuliwa tu, akapata kujua kwamba kwa mfano bwana kaburini kuna adhabu, bwana uko kuna moto, bwana kuna maisha ya pepo, yani kuna vitu anaambiwa ambiwa, anasimuliwa simuliwa, samiiyati, anavijua, lakini kwa kusimuliwa, hajawahi kuviona. Ndio ilmu yaqin, na hii ndio yaqini ya wacha Mungu. Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Wacha Mungu kanuni yao, kama likiwa jambo hili kasema Mungu, jambo hili kaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hawana neno lingine zaidi ya kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tuko tayari kutii kwenye hilo. Kwa sababu gani? Mungu haongopi bwana. Kwa sababu gani? Mtume pia haongopi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mtume haongopi. Sasa kama kasema Mungu bwana, kuna adhabu, kuna neema za kaburini, ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi, au unasubiri mwingine tena utamkuta mkubwa mzima anauliza swali hilo la kitoto, nani alienda kaburini akarudi akaona hizo adhabu zenyewe watu wanavyoadhibiwa, nani alienda? Ah, unasubiri mpaka mtu aende? Haitokei. Sasa nani aende arudi aje kukusimulia wewe? Wewe nani? Subiri uende mwenyewe sasa, alafu tuone kama utakayoyaona huko utarudi tena. Kwa hiyo ilmu yaqin, yani kujua ujuzi wa yaqini, kuwa na yaqini ya ujuzi tu kwamba jambo umesimuliwa muda wa kuwa kwamba jambo hili linamuhusu Mungu, linamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unachotakiwa moja kwa moja uingie katika kuamini na uingie kwenye utekelezaji ili kutafuta hilo au kuliepuka hilo. Yaqini ya pili inaitwa ainul yaqini, ile yakini ya kuona kwamba mwanadamu anafanya mabadiliko kwenye matendo yake kwa sababu yako matukio aliyoyaona, na ndio mabadiliko ya kwanza. Maana yake mtu anaweza kubadilishwa na maneno tu, lakini vitu hajaviona. Kwa kuwa mabadiliko unayo wewe mwenyewe, ndio utaona mashehe wanasema maneno shamaliza. Je, maneno hayo walionukuu ya Mungu, maneno hayo walionukuu ya Mtume Muhammad sallam, wewe yamekuathiri kiasi gani? Yamekushawishi kwenye mabadiliko? Na kama hujashawishika, haya shauri yako, au umefikisha tu ujumbe. Lakini pia katika ile yakini ya kuona, kuna watu wengine wanabadilika katika matendo yao kwa sababu wameyaona matukio. Mwingine haamini kwamba mtaani kwake kuna wezi mpaka ima litokee tukio, kaona kwa jirani yake mtu kaibiwa, akombewa vitu vyake vya ndani vyote, bwana, Sebule yangu sinaona kulikuwa na TV screen, si unajua ile, wameshachukua vyote. Vitu wamebeba nini? Kumbe hapa ndani kuna wizi kweli eh? Yaani wakati watu wanasema jamani, kuweni na tahadhari, hapa kuna wizi. Watu wengine walikuwa hawaamini, lakini mwingine anaamini baada ya kuona tukio limemkuta mwenzake. Ndio inaitwa ainul yaqin.